Well, Hamisa Mobetto achezea povu zito sana kutoka kwa Team Zari. Na hiyo yote ni baada ya kufanya jambo fulani hivi ambalo limefanya watu waanze kutoa mapovu kwamba imekuwaje, mbona unaiga, mbona zamani haukuwa hivyo. Mambo mengi sana wameanza kuyazungumza baada ya Hamisa Mobetto kuonekana kufanya hilo jambo ambalo si kawaida yake. Je, ni jambo gani hilo? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukushirikisha kuhusiana na povu zito alilochezea Hamisa Mobetto kutoka kwa Team Zari, watu wenye hasira kali baada ya kuona kwamba Hamisa Mobetto kama anampanda kichwani hivi Zari. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini wewe mwenyewe unafahamu kwamba kila mtu ana lifestyle yake. Unajua kila mtu ana the way vile anavyoishi, nafikia kipindi mtu unakuwa unayazoea yale maisha ya mtu anavyoishi, kwamba ikatokea siku akafanya against au asifanye kile kitu, lazima utajiuliza maswali kwamba mbona amefanya hiki, mbona hajafanya hiki, kutokana kwamba sivyo vitu ambavyo umevizoea. Na mara nyingi sana hawa mastaa ni watu ambao wanafuatiliwa kiasi cha kwamba mpaka maisha yao yamekaririwa. Kitokea kimeongezeka kitu, basi mtu ni rahisi sana kujua kwa muda mfupi, lakini kitokea kimepungua kitu ni rahisi sana mtu vile vile kufahamu kwa muda mfupi. Tunafahamu kwamba Zarina Hassan ni miongoni mwa watu ambao wana hang out sana na watoto wao, especially Tiffah na Nila ni watoto ambao wako mara nyingi sana nyumbani, tofauti na wale ambao wako shuleni wanaosoma boarding. Tunafahamu kwamba Tiffah na Nila ni watoto wadogo, hivyo mara nyingi sana wanakuwa na mama yao nyumbani, na mara nyingi sana Zarina Hassan akiwa nyumbani utajua tu kwa sababu haipiti dakika ngapi bila kuposti picha akiwa na watoto wake. Ni mtu ambaye furaha yake iko kwa watoto wake. Na kuna siku aliwahi kuzungumza habari ya kwamba yani ile unafika nyumbani kwamba upo getini, watoto wakisikia ndani lazima waanze kupiga makelele, yani kwamba mami mami nini. Sasa amefika siku hiyo hasikii kelele za watoto, akaanza kujiuliza kwamba imekuwaje, mbona sisikii watoto wangu wako wapi? Kwa yani design fulani hivi makelele ya watoto nao unaweza ukaona kama ni kero, lakini sometimes huwa yanakupa notification fulani hivi kwamba ukifika pale hamna makelele, lazima utajiuliza mbona leo kimya, kuna nini humu ndani? Kumbe gari ya watoto siku ile iliwachelewesha kuwafikisha watoto nyumbani na mambo mengine kama hayo. Sasa ni naongea hivyo kwa sababu Zari ameonekana ni mtu wa hivyo, anapenda sana watoto wake, mara nyingi sana anapenda akiwa nyumbani awe karibu na watoto wake na mambo mengine kama hayo. Sasa ukija kwa Hamisa Mobetto ni mara chache sana tunamuona yuko na watoto wake ama na hang out na watoto wake, unaona, ni mara chache sana. Mara nyingi ni mtu ambaye anadili na kazi zake na mambo mengine kama hayo. Hiyo ni lifestyle yake, ndio maana nimesema kila mmoja ana lifestyle yake. Sasa kitendo cha Hamisa Mobetto kuonekana amepiga photoshoot na mtoto wake na akaziposti siku ya wanawake duniani kwamba ikiwa yeye pia ni huyo Fantasy ambaye ni mtoto wake wa kike, naye ni strong woman, unaona. Aliposti, alifanya photoshoot alafu akaziachia siku ile wanawake duniani. Watu wakasema, oh, Hamisa Mobetto unamuiga Zari, mbona wewe ulikuwa ufanyagi vitu kama hivi? Mara chache sana huwa unamposti Fantasy, au ni mara chache sana huwa unapiga picha za pamoja na Fantasy, zaidi labda kwenye birthday, yani kwenye matukio maalum maalum, yani labda kwenye birthday, kwenye nini, unaona, lakini huwa haufanyagi hivi vitu kabisa. Ni tofauti na Zari kwamba ni kama chakula chake, na maana akiwa nyumbani siku lazima tu utamuona yuko na mtoto wake amepiga picha, mara wamechukua video, mara wamefanya nini, ndio maisha yao. Watu wakampa povu zito sana, likamwekea Hamisa kwamba design fulani hivi yeye anaiga au anakopi kutoka kwa Zarina Hassan. Jamani, mbona mambo yamekuwa hivi? Kila mmoja anajiuliza kwamba inakuwaje mnamwambia mwenzenu anakopi wakati ni siku ambayo ameona yeye aposti, unaona? Unajua kuna ile hali fulani hivi kwamba yeye hajazoea au labda mtoto wake hayuko naye mara kwa mara kutokana na kazi zake au busy nini. Tuseme Zari hayuko busy, lakini kuna yale maisha ambayo mtu umejichagulia kwamba sometimes labda hapendi watoto wake kuonekana mara kwa mara na yeye na mambo mengine kama ile. Akaona hii siku kwa kuwa mwanae ni wa kike ana mchango mkubwa sana katika jamii na katika maisha yake na ndiye mtoto wake wa kwanza, basi ngoja afanye kitu hiki. Kumbe amewafungulia wengine midomo ya kuweza kuzungumza zaidi. Aliposti picha kadha wa kadha Hamisa Mobetto siku ile. Ya kwanza aliandika, here's to strong women. May we know them, may we be them, may we raise them. Akamtage pale Baby Fancy ambaye ni mtoto wake. Hakuishia hapo, kuna nyingine akaandika, una nguvu, una huruma, una upendo, una uvumilivu na hukati tamaa. Dunia nzima inakuangalia wewe. Asitokee mtu yeyote akakukwambia huwezi. Asitokee mtu yeyote akakushusha chini. Wewe ni ya juu, wewe ni mwanamke jasiri, jiamini na endelea kupambana. Happy Women's Day. Akamtagi tena mtoto wake ambaye ni Baby Fancy. Nyingine ya tatu na ya mwisho Akaandika March 8, 2021, akamtagi mwanae Baby Fancy. Kwa hiyo ni siku ambayo aliipania na alijiandaa kwamba lazima nitafanya photoshoot na lazima tutaposti mimi na mtoto wangu Fantasy. Na ni kweli kabisa walikuwa kwenye mavazi ya vesti na jeans, kwenye muonekano mzuri kabisa kama mama na mtoto. Unaona, aliposti kama kusherehekea siku tu ama kuishi watu kwenye siku ya wanawake duniani, ikiwa hata mtoto wake pia ni mtoto wa kike, kwa sababu hapa hajamweka nani, hajamweka Dylan hapo, ni yeye tu na Fantasy. Lakini ndio hivyo, kila mmoja amelichukulia kwa mtazamo wake kwamba oh, wewe unaona kwamba unaona kwamba Zarina Hassan ana tabia hiyo ya kupiga picha na watoto wake, nawe ndio umeanza sasa hivi kujionyesha na Fantasy, sijui nini na nini, maneno mengi sana kutoka kwa timu Zari. Lakini ndio hivyo bana, watu huwezi ukawafunga midomo kwamba hauwezi ukawanyamazisha watu kuongea. Midomo wamepewa na ndio hivyo, na ndio wasanii. Ina maana kuna ile hali fulani ya kufuatiliwa sana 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 sana. Ukionekana umefanya kitu ambacho ni tofauti, ama ukionekana umefanya jambo ambalo watu hawajalizoea kuliona, lazima tu wataanza maneno, na ndio kama hivyo sasa Hamisa Mobetto kashaanza kupangiwa maisha, kwa sababu mtu unavyomwambia kwamba wewe ulikuwa sio hivyo, sasa hivi umefanya hivyo, na maana unamuiga mtu fulani, na maana hapo ni kama unamwambia kwamba acha kufanya hivyo. Ukiendelea kufanya hivyo unaonekana unamuiga Zari, kwa sababu Zari ndiye alianza hilo jambo, na ni kweli ni mtu ambaye anapenda sana kufanya hivyo vitu akiwa na watoto wake nini, anapiga. Na ndio maana hata kipindi cha kati hapa alisafiri na tukajua kabisa amesafiri, kwa sababu yani alikuwa yuko nje na nyumbani kwake. I can say kwamba alisafiri kikazi na kila mmoja akajua kwamba amesafiri, kwa sababu zile picha za ukaribu, yani zile picha na watoto wake nini, alikuwa haweki kabisa. Na alivyorudi alipiga picha na watoto wake, especially Tiffah, na video alichukua akaandika kabisa kwamba alikuwa amemiss nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Inadhihirisha kwamba ni mtu ambaye anapenda akiwa nyumbani acheze na watoto wake, apige picha na watoto wake, afanye nini. Na tunaona kabisa sasa hivi wameanzisha TikTok. Yani Tiffah ni mtoto ambaye amempa kipaumbele sana kati ya watoto wake wote. Sio ni kwa sababu ndio binti pekee, I can say that. Yani kwamba inaelekea ndio hivyo kwamba kwa kuwa ni binti pekee ndio maana anasikia raha sana pindi anapokuwa na yeye. Unaona, na ndio maana sasa hivi hapo kwenye TikTok mara leo amefanya hivi, amefanya hivi. Inapendeza, na ni kweli watu wengi sana wanapenda maisha anayoishi Zari pamoja na mtoto wake Tiffah. Wamekuwa wakisifiwa sana, ndio maana watu wanasema hapa inaelekea na nile Hamisa Mobetto naye anataka kupewa sifa, kwa sababu Zarina Hassan anasifiwa sana the way anavyoishi na Tiffah, anamfundisha vitu vingi sana. Mara Tiffah leo yupo jikoni anapika, mara Tiffah leo yupo anaosha vyombo, mara Tiffah leo sijui anafanya nini. Kwa hiyo ni maisha ambayo anamtengenezea mwanae misingi mizuri tangu mdogo, kitu ambacho Zarina Hassan, I mean, Hamisa Mobetto kwake akionekana akimfanyia binti yake Fantasy. Unaona, na mambo mengine kama hayo. Sasa huenda watu wamefikiria kwamba Hamisa Mobetto anataka na yeye watu waanze kumsifia sifia kwamba oh, tunapenda unavyoona ile na mwanao si nini. Unajua vile watu kila mmoja anazungumza lake. Anyway, ngoja nikuachie nalo hivyo. Ona hisi Hamisa Mobetto ameiga kutoka kwa Zari, namna ambavyo Zari anapenda zaidi kuwa karibu na watoto wake especially Tiffah na kufanya naye mambo mengi na kumposti mara kwa mara. Je, Hamisa Mobetto ameiga kutoka kwa Zari ama amekopi? Utadrop comment yako uniambia, na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.